Najua sikufahamu na sijui utakuwa unapitia wakati gani sasa hivi. Labda unapitia wakati ambao ni mgumu sana kwako na umewaza na unafikiria labda umefikia mwisho kabisa. Unaona hamna kinachowezekana, umekata tamaa. Lakini pia mimi kama unavyoniona hivi, mtu anaweza akasema labda sijai kupitia changamoto ngumu kabisa, labda nina furaha muda wote. Lakini leo nataka kushare na nyie wakati mgumu ambao nimewahi kupitia katika maisha yangu. Nakumbuka wakati ambao nilimaliza chuo na nikabahatika nikawa nimeolewa na tukawa vizuri tu kabisa. Unajua baada ya kuolewa uko excited na ndoa na nini, unafurahia. Na ikapita baada ya muda kidogo tu tukapewa taarifa kwamba mume wangu aliyekuwa mume wangu amefariki. Kwa hiyo alipata ajali ya gari na akafariki. Kwa hiyo imagine umetoka kwenye ndoa, alafu by that time nilikuwa nina mtoto mdogo wa miezi 2. Kwa hiyo nilikuwa mimi bado binti mdogo, alafu pia nilikuwa na mtoto mdogo wa miezi 2. Kwa hiyo nikapewa taarifa ya kufiwa na mume ni ngumu sana. Kwa hiyo ikapita process zote za mazishi na nini, kila kitu kikapita, lakini sasa hapo nimebaki mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo ninawaza sana, nilikuwa ninawaza sana, nakata tamaa, nimefikia mwisho kabisa wa akili yangu. Nilikuwa nalia tu muda wote, nilikuwa nimechoka, nikiwaza, nawaza, namwambia Mungu nilikosea wapi au nimekosea nini, kwa nini haya yananitokea? Nilikuwa nasikitika sana, nalia. Mimi ni mgumu sana wa kulia, lakini katika nyakati hii nilikuwa ninalia vibaya mno. Lakini ikafika wakati nikawa najipa moyo kwamba kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitaenda sawa, japokuwa sijui kitaenda sawa kivipi, sijui itakuwaje, lakini nilikuwa namwomba Mwenyezi Mungu sana anipe njia, anionyeshe mahali pa kutokea, anionyeshe nitafanyaje. Nilikuwa najipa moyo tu kwamba kila kitu kitakaa sawa. Wakati huu ni wakati ambao nilikosa tumaini kabisa. Nilikata tamaa na nilikuwa nimechoka, lakini nilikuwa namtegemea Mwenyezi Mungu sana sana sana. Nikasema yeye ndo atajua cha kufanya, lakini mimi sijui. Nilikuwa wakati wote nalia tu usiku, sipati usingizi, siwezi kulala kwa sababu nilikuwa nawaza huyu mtoto akikua nitamwambia baba yako yuko wapi, nitamwambiaje? Lakini baadaye nilitulia na nikajipa moyo, nikasema kama bado nipo hai, kuna sababu ya mimi kuendelea kubaki hai mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nitapambana, sitakata tamaa, nitapambana kwa ajili yangu na kwa ajili ya mwanangu, na mambo yatakaa sawa. Ila tu nivumilie, niwe mvumilivu kwa sababu hichi ni kipindi cha mpito. Nivumilie na nitaweza. Nitapambana kwa hali yoyote ile na Mwenyezi Mungu atanisimamia. Niliwaza sana nifanyeje. Nilikuwa naandika kila wazo ninalolipata, naandika chini. Nifanyeje, naandika chini, naandika kila kitu ambacho nilikuwa nakiwaza. Na hatimaye nilikuwa nafanyia kazi kimoja baada ya kingine. Kila nilichokiandika nilikuwa nakifanyia kazi. Na sasa hivi nimepiga hatua sana, sio kama nilivyokuwa huko nyuma. Hata kama hatua ambayo ni ndogo nimeipiga sasa hivi, lakini kwangu mimi ni kubwa sana kupitia na nilivyokuwa nimepita huko nyuma. Hii hali imenifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana sana. Nimejifunza kwamba what doesn't kill you makes you stronger. Kile ambacho hakiwezi kukuangamiza kinakupa nguvu. Nyakati ngumu zote zinatupa mafunzo, zinatupa nguvu ya kupambana na zinatupa kukua kiakili. Akili yako inatanuka, akili yako inakuwa, unakuwa sio kama ulivyokuwa hapo awali. Na baadaye ukiangalia vitu vyote ambavyo umewahi kuvipitia, changamoto yoyote ambayo umewahi kuipitia, labda iwe katika kazi, iwe katika biashara yako, iwe labda kupoteza mtu wako wa karibu, chochote kile ambacho ulikipitia na nyakati ilikuwa ni ngumu sana wakati huo. Ukiangalia kwa makini, kuna vitu vingi sana tunajifunza. Tunajifunza kuhusiana na watu, tunajifunza kuhusiana na dunia, na pia tunajifunza kuhusiana na sisi wenyewe. Na kama utachukua hilo funzo ambalo umelipata katika nyakati ngumu, ukalifahamu funzo ambalo umelifunza, ukalichukua na ukatumia katika maisha yako ya kawaida, maisha yako ya kila siku, basi hali yako itabadilika kabisa. Hautakuwa mtu Wa kuyumbishwa, hautakuwa mtu wa malalamiko tena. Utakuwa mtu bora sana na utakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu funzo litakujenga. Nataka tu nikwambie wewe ambaye labda unapitia nyakati ngumu sana, usikate tamaa, kwa sababu nyakati ngumu hazidumu. Tough times don't last. Huu ni wakati ambao utapita tu. Kikubwa wewe vumilia, muombe Mungu wako, fanya kazi kwa bidii, fanyia kazi kitu ambacho unaona kinahitajika kufanyika kwa wakati huu. Najua na ninaelewa sana, unaweza ukafikiria labda hili jambo halitaondoka leo wala kesho, labda litakaa hapo milele, lakini nachotaka tu ubaki na neno moja na uelewe kwamba tough times don't last but tough people do. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana, kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitaenda vizuri kabisa. Nyakati ngumu ni za kupita, itafika wakati na wewe utacheka, itafika wakati na wewe utafurahia maisha kama watu wengine. Kikubwa ni kuvumilia, kikubwa ni kupambana na kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, ila kila kitu kitakaa sawa. Kama umeangalia video hii mpaka hapa, nakuomba usiache kusubscribe katika hii channel, like hii video, share na watu wengine. Bye.